Naye Ali hapa kutoka Wasafi. Mambo ni aje?
Poa.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, ni mtangazaji wa Wasafi na unafanya vizuri sana kwenye vipindi pale vya burudani tunakuona.
Thank you very much.
Hii inaashiria nini kwenye safari yako ya ukuaji?
Yes, first of all, hii ni ndo ukuaji wenyewe. Kwa sababu ukiangalia Aaliyah wa mwaka jana, wa mwaka juzi, sio the same na wa mwaka huu, si ndio? Kwa hivyo inaashiria mambo mazuri, it shows kwamba I get to grow daily kupitia kazi ninayofanya, kupitia safari yangu, and to me it's a good thing. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa. Kwa hivyo kwenye kuashiria hamna zaidi ya ukuaji in a positive way.
Okay.
Yeah.
Ni ngumu sana kujenga brand kwa namna hiyo?
Kwamba?
Ni ngumu sana kumtengeneza hali ya hivi bila kiki kiki na nini bra bra nyingi.
Yes. Ni ngumu kutengeneza brand. Ni ngumu kusimamia brand kwa sababu it's kind of tricky. Wewe unajua. Yeah, it's kind of tricky. And especially katika dunia ambayo tupo sasa hivi ya kutrend, kushika headlines, kiki as you say. And ukiwa sio mtu wa hizo sana, ukizingatia watu wengi wanapenda hizo. Sasa ukiwa sio mtu wa hizo, maana yake hautaonekana, sio? So inakuwa double struggle, but it's all for the best. At the end of the day matokeo ni mazuri. Yeah.
Okay. Ni ngumu kiasi gani? Tunajua mtangazaji wa WCB pale, na WCB imekuwa kama ina maadui maadui wengi wengi, lakini huenda labda wengine hawajionyeshi. Kuwa kama mwandishi na kubalance kufanya kazi na kila mtu inakuwa ngumu kiasi gani kufanya kazi na watu kama kuna Alikiba ambao kidogo hamuonekani kuwa close nao?
Yeah. Katika tasnia mi nimesomea uandishi wa habari. Yeah, so mi ni journalist by profession. And kuna vitu kama kubalance story, and all that. Kwa hivyo kuna muda inasumbua, it's a bit disturbing. Lakini all in all Wasafi ni ya kila mtu. Wasafi sio ya WCB, wala Wasafi sio ya Diamond, wala sio, as far as I know, Wasafi ni ya kila mtu. Ndio maana tunasema hii ni yetu sote. So kama hatupendi au hatutaki kufanya kazi na watu ambao umewataja, we are open to work with anyone. Na hata kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Wasafi TV au Wasafi FM au digital platform zetu, utaona kwamba sio watu ambao tunabagua labda story ya mtu au tunabagua labda mziki wa mtu au kazi ya mtu yoyote. Hatuna hivyo. Na wala haijawahi kuwa hivyo, wala haiwezi kuja kuwa hivyo. So kuna muda it's a bit disturbing, sorry, excuse me. Kuna muda it's a bit disturbing, but we're pushing forward.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna wakati ukiwa Wasafi tunajua kuna mengi yanaweza katokea, na mengi mengine mabaya, mengine mazuri, lakini pia wewe kwa sababu ni unafanya kazi vizuri labda na uko close na Diamond, lakini pia na Wasafi kwa ujumla, ulizawadiwa gari. Ilikupa nini ile kwenye
Oh my God, that was so good. Yeah. Ushai kupata zawadi gani kubwa?
wewe kwako ilikuwa kubwa zaidi?
Yes, it was so big. Kiukweli, kwa maisha ambayo tunaishi sasa hivi, ni kijana mwenzangu, tunaelewa maisha yalivyo tight, you know? And nina miaka 3 sasa katika Wasafi Media kuanzia niingie. So huu ni mwaka wa 4 kama sio wa 3, something like that. So it's not so easy. Kuna watu ambao wamekuwa kwenye industry for a long time na labda pengine hawajawahi kupata kitu kama hicho. Kwa hivyo kwangu mimi kupata gari kwanza ni mzigo mkubwa sana umetuliwa. So that's off budget. Tunafikiria vitu vingine. So definitely kama binadamu nilijisikia vizuri sana. Yeah.
Baada ya gari mengi yaliibuka, watu wanasema sio una date na Diamond na nini, yengi unajua uliyasikia pia, na kuna baadhi ilikuwa unajibu jibu. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na tetesi kama zile?
Kiukweli mimi sina la kusema. Utasema nini? Obviously hata wewe leo hii ukiendelea tu kidogo kuna maneno obviously ambayo yataendelea. So all in all mimi napiga kazi tu. Yeah.
Ilikuletea shida?
No, haikuniletea shida. Of course, kifamilia, kwa sisi familia yangu.
Muislam Aaliyah Mohamed
Yes, yes, it's a bit kwa familia kidogo kwa sababu hawako mitandaoni, hivi vitu hawajavizoea. Kwa hivyo kuna hiki, kuna hiki.
waliuliza.
Yeah, definitely lazima.
Yeah, lakini ni kuwajibu kwamba hakuna kinachoendelea and there is no ukweli wote kwenye hizo story. So haikuniumiza sana wala haikunisumbua sana because I know it's not true. Yeah.
Wakaenda mbali zaidi, ulikuwa na mimba sijui ikawaje, mengi ulisikia zile?
I know. Nilisikia, niliona.
Unadhani kwa nini walienda mbali zaidi hivyo kwako?
I don't know. I don't know. Kwa kweli, sijui.
Kwa situation kama hiyo inakupa picha gani kufanya kazi mazingira kama hayo na situation kama hiyo, na labda inaweza ikatokea kubwa zaidi ambalo watu hawakutarajia? Unapata picha gani na unawaambia je mashabiki wako kwa ujumla, ndugu jamaa na marafiki, kuhusiana na vitu kama hivi?
Kiukweli I care less. Sijawahi kujali. Mi ni mtu ambaye sisumbukagi na vitu vya mitandaoni wala, as long as I know my truth, havijawahi kunisumbua. Yeah, so kama ni mfuatiliaji wa kazi yangu na ni shabiki yangu, nifuatilie mimi.
Ndio muhimu zaidi kabisa.
Yes. Hii ukifuatilia hivyo vitu vingine maanake unashabikia huko. Yes.
Okay. Sasa unawaambiaje akina dada kuhusiana na Supermate? Huyu ni balozi mpya mjini.
Amen. Well, Supermate ndo habari ya mjini. As you've heard, wameelezea ubora wa bidhaa yenyewe and tumeona wazi kabisa, right here, Supermate ni mi nimeijaribu kama nilivyosema na ina ubora wa hali ya juu. Cha kuwashauri wa dada, from now on inapatikana madukani, waende wakatafute Supermate. Feel different.
Shukrani sana.
Thank you very much.
Okay.